When a man starts to share how he feels, it is no time for you to start sharing as well. Close your mouth. Wakati mwanaume anaanza kufungua roho, because mara nyingi mna complain kwamba wanaume hatufungui roho. Many times you're complaining, mnasema kwamba wanaume tumejifunga sana, hatuwaongeleshi. You guys are complaining that we're not opening up to what we are going through as men. Hatufunguki, hatuongei, hatutoi siri yoyote, hatusemi chochote kulingana na kile ambacho tunakipitia katika siku baada ya siku. Lakini mami, mimi nakuja nyumbani nakwambia, "Babe, I'm going through this," lakini wewe, the selfish you, selfish. Mimi nakwambia vile bosi wangu leo ameni stress, wewe hata sijamaliza dakika 10 wewe umeanza. Unajua hata mimi, shut up, close your, mfunga hiyo bakuli, nyamaza, nyamaza. Kitu moja mwelewi katika ndoa, na that's why mimi sikubalianangi na mambo ya ati apart from bwana yako na bibi yako kuna mtu mwingine mwenye ni best friend yako. If that person is not your best friend, then you have no business getting married to each other. Ladies, kama unajua unaitwa Grace na best friend yako ni Vivian, enda uoleke na Vivian, kwenda uoleke na yeye, because your best friend should actually be your husband. Your best friend is your wife. Katika ndoa lazima kwanza mkuwe marafiki kabla ya kukuwa wapenzi, because at the end of the day, when love looks like it's fading away, it is friendship that holds it strong. When love looks like it's fading away, it is friendship that reignites back the pleasure, the spark, the love, the excitement, the energy. Wakati mapenzi inakaa ni kama inadidimia katikati mahusiano, ni urafiki ambao unashikilia. Kwa hivyo lazima uoe rafiki yako. You must make sure you're getting married to a friend. Wengine wenyu, kwa sababu kwa nini hamwezi kuongelesha, hamwezi kuambia kina wake zenyu kile ambacho nakipitia? Kwa sababu you didn't marry your friend. Many men did not marry their friends. Oh my God. Oh. Ah. Oh, roho yangu ina huzuni. Why? Many men are hating their wives. Wanaume wengi wanachukia mabibi zao kwa sababu simple one thing, you didn't marry your friend. Ndoa nyingi zinaanguka kwa sababu nini? You didn't marry your friend.